Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Wanahabari, habari za majira haya, na tunawakaribisha sana katika ofisi zetu za wabunge hapa Magomeni, ambapo chama chetu kinayo mambo muhimu ya kuwafikishia Watanzania kupitia kwenu. Na kwa kifupi niseme tunataka kuzungumza na Watanzania kuhusu bajeti kuu ya serikali yetu ambayo imesomwa hivi karibuni na waziri wa fedha wa nchi yetu Dr. Mpango. Lakini kabla sijaenda kwenye bajeti, yako mambo matatu muhimu ambayo tuliona lazima kwanza tuyaseme. La kwanza, masuala ya nchi ni masuala makubwa, hayapaswi kufanywa kuwa masuala ya watu binafsi, kwa sababu hivi sasa katika nchi yetu inazidi kujengeka tabia ya monopoly of opinion, kwamba pana watu ambao wamekabidhiwa madaraka ya nchi ya kuongoza nchi na kuleta maendeleo ya nchi, wanajigeuza na kuanza kuwa machampion wa kuzuia uhuru wa raia kuzungumza. Na tokea serikali hii ya awamu ya tano imeingia madarakani, mazingira hayo yameendelea kuwa makubwa kwa kadri tunavyokwenda mbele. Sasa tulikuwa tu tunataka kutoa wito kwa serikali na ifahamu kwamba uhuru wa kutoa maoni katika nchi yetu ya Tanzania hautaporwa na mtu yoyote, awe na majeshi kiasi gani, awe na nguvu kiasi gani, huyo mtu hatatokea. Watanzania ambao wamezaliwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wataendelea kuwa na uhuru wa kutoa maoni yao, haijalishi wale ambao wako hai na wale ambao wamekufa. Yaani hata sisi wote ambao sasa hivi tunatoa hapa maoni kama chama, tukifa pana vijana wata take over na uhuru wa maoni huwezi ukauzuia. Yaani labda huo umechanganyikiwa tu. Kwa hiyo tunataka kusisitiza kwamba juhudi zinazoendelea kufanywa na serikali ya awamu ya tano za kuzuia uhuru wa maoni zitakwama. Tunajua hivi sasa pana vyombo vya habari havitaendelea kufanya kazi, viko kwenye wakati mgumu kama Jamii Forum na wengine, lakini tunataka kuambia kwa dunia ya sasa huwezi kuzuia uhuru wa maoni. Na jambo la pili, kabla hatujaenda kwenye bajeti, tunataka kuwakumbusha Watanzania, na tumeona pale bungeni Dodoma kwamba kila anayesimama, wabunge hususan wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wanakonkludi hotuba zao na kutukuza uwepo wa rais na kufanya kama vile kile linalofanywa katika nchi hii linafanywa kwa sababu ya Rais John Pombe Magufuli. Sio kweli. Mambo yanayofanyika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo yanafanywa kwa sababu ya kodi za Watanzania. Wanaopaswa kuwa complimented na kusifiwa ni Watanzania. Rais ni mtu anayebadilika tu. Ndio maana tulikuwa na Rais Nyerere, tukawa na Rais Mwinyi, tukawa na Rais Mkapa, tukawa na Rais Kikwete. Na hawa marais wote waliopita, kila mmoja wao amefanya mambo makubwa na muhimu aliyoweza katika nchi hii, na kila mmoja wao amefanya makosa makubwa na akaondoka nayo, na ndio urais. Kwa hiyo asiwepo mtu anataka kuanza kudrag na kudanganya Watanzania Kwamba Rais John Pombe Magufuli ni malaika, anapaswa kutukuzwa na kusifiwa saa 24. No. Wanapaswa kumcompliment rais anapofanya mambo ya msingi tu, tena kumcompliment ama kumsifia kwa umakini, kwa sababu rais ni mtumishi wa watu, alipita na kuomba kura za watu, na chama chetu kinaamini kwamba rais ni mtumishi. Kwa hiyo hii tabia ambayo nimeiona inajengeka pale bungeni, wabunge wanahangaika kutukuza, ni tabia ya ajabu tu, ni tabia ya uelewa tu. Na mambo yote yanayofanyika katika nchi hii ni majukumu ya serikali. Ujenzi wa barabara ni jukumu la serikali kwa sababu inakusanya kodi. Kutoa elimu bure ni jukumu la serikali kwa sababu inakusanya kodi. Kila linalofanyika, kila mradi unaosimamiwa ni jukumu la serikali. Sasa hatupaswi kuanza kugeuza majukumu ya serikali yakaanza kuwa hisani, kwamba hiki kimefanywa kwa sababu ya rais. Sio kweli. Hata leo Magufuli asingekuwa rais, tungejenga barabara, angekuwepo mtu mwingine angekusanya kodi na akajenga barabara. Kwa hiyo tulitaka kusisitiza kama chama jambo hilo kwamba tunamheshimu rais aliyoko madarakani, lakini tunataka yeye binafsi atambue kwamba ni mwanadamu, sio malaika, na kwamba atafanya makosa na watu watamkosoa, atafanya mambo mema na watu watasema. Sasa hatupaswi kuanza kujenga utamaduni wa kusema tunataka kumsifia rais kama vile yeye ni malaika, tunataka kumtukuza kama vile yeye ni Mungu mtu. Yeye ni binadamu, na tunataka afahamu hivyo. Na hawa ambao wanadhani kwamba anapaswa kutukuza 24 hours wafahamu kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni binadamu kama binadamu wengine wowote wale. Ni binadamu kama alivyokuwa Nyerere, kama alivyokuwa Mwinyi, kama alivyokuwa Mkapa, kama alivyokuwa Kikwete. Na ni binadamu ambaye atastaafu muda sio mrefu kutoka hivi sasa. Sasa baada ya kusisitiza hayo masuala mawili ya msingi, sasa twende kwenye bajeti. Watanzania wanafahamu kwamba hivi majuzi imesomwa bajeti ya tatu ya serikali hii ya awamu ya tano. Na tunafahamu kwamba kwa utaratibu wa Afrika Mashariki bajeti hizi zinasomwa pamoja katika nchi za Afrika ya Mashariki. Na wale ambao wanapenda sana kulinganisha vitu wakitembelea tovuti za bunge la Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, watatengeneza comparison ama mfananisho pamoja na Kenya wa bajeti yetu na bajeti za nchi za wenzetu ambazo zimetuzunguka. Bajeti yetu ambayo imesomwa juzi, bajeti kuu, baada ya utaratibu wa sasa huu wa kusoma kwanza bajeti za wizara alafu baadaye inakamilishwa na bajeti kuu ya serikali, ni bajeti ya takribani shilingi trilioni 32, na Watanzania wanafahamu. Kwa hiyo chama chetu kama mdau muhimu sana wa masuala ya uchumi katika nchi, tumeona kwamba ni muhimu tukazungumza mambo ya msingi yanayogusa bajeti hii. Na maelezo ya chama chetu yatakuwa yamegawanyika katika sehemu tano. Sehemu ya kwanza tutazungumzia kwa muhtasari sekta maalum za kukuza uchumi, zile sekta jumuishi. Pili, tutazungumzia masuala mtambuka ya ujumla. Tatu, tutazungumza je, bajeti iliyopita imetekelezeka ama haijatekelezeka. Nne, tutazungumza bajeti hii iliyosomwa na Dr. Mpango ni bajeti halisi ama bajeti hewa. Na mwisho tutatoa mapendekezo ya jumla. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania, katika eneo la sekta maalum za uchumi jumuishi, ziko sekta ambazo tunasema ni sekta maalum katika uchumi jumuishi kwa sababu hizi ni sekta ambazo zinategemewa na Watanzania wengi. Kwa mfano kilimo, 70% ya Watanzania wanaendesha maisha yao kwa kutegemea kilimo, 70%. Kwa hiyo hii ni sekta jumuifu.
Katika nchi yetu, ama sekta jumuishi, sekta inayojumuisha watu wengi. Lakini wakati huo huo unaweza kuwa na eneo kama vile mazao. Mazao gani ambayo yanalingizia taifa fedha nyingi? Tunataka pia tuguse katika eneo hilo, lakini tukiunganisha na bajeti. Lakini pia pana masuala ya ufugaji, pana masuala ya uvuvi, pana masuala ya biashara, usafirishaji, utalii. Haya ni baadhi ya maeneo ambayo tunadhani aidha yanaajiri watu wengi sana, kwa hiyo yana qualify ama yanapata sifa ya kuwa sekta jumuishi za jamii yetu, ama Watanzania walio wengi wanategemea maeneo haya. Sasa tuanze na kilimo. Kilimo. Awali nimesema 70% ya Watanzania wanaendesha maisha yao kwa kutegemea kilimo. Ukiangalia utagundua kwamba pamoja na kwamba kilimo kinachangia 30% ya pato la taifa, kila mwaka kimekuwa kikipangiwa wastani wa chini ya 2% ya bajeti ya taifa, 2%. Kwa hiyo hii ndio sekta ambayo inategemewa na 70% ya Watanzania, lakini ndio sekta ambayo mnaipelekea chini ya 2% ya bajeti. Wrong, makosa. Kanuni za jumla za uchumi wa dunia zinaonyesha kwamba ili taifa lako liendelee sana kiuchumi, lazima uwekeze fedha nyingi sana katika sekta ambayo inategemewa na watu wengi. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba kwa sababu sekta ya uchumi, sekta ya kilimo inategemewa na takribani 70% ya Watanzania, lilikuwa ni jukumu la serikali zote za CCM ya sasa na zilizopita kutenga fedha nyingi sana katika kilimo kuliko katika sekta nyingine yoyote ile. Jambo hilo tumeona linaendelea kutokufanyika. Sasa ukiangalia kwa mujibu wa takwimu ama taarifa za utekelezaji wa bajeti kwenye kamati ya bunge inayohusika na kilimo, unaona kwa mfano mwaka 2016-17 bajeti ya maendeleo ya kilimo ilikuwa shilingi za Kitanzania bilioni 100 kwenda kwenye maendeleo katika mwaka wa fedha 2016 na 17 ni shilingi bilioni 2.25. Yaani bunge linatenga bilioni 100.1, mwaka mzima unaisha, serikali imepeleka bilioni 2 katika kilimo. Yaani ni sawasawa na 2.2% ya fedha zilizotengwa. Kwa hiyo tokea serikali ya Daktari John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, imeingia madarakani, serikali ya Chama cha Mapinduzi, bajeti zake zote tatu kuanzia 2016 mpaka mwaka huu tuliopo hazipeleki fedha kwenye kilimo. Mwaka 2017-18 bajeti ya maendeleo ya kilimo iliyotengwa ilikuwa shilingi bilioni 150.2. Mpaka mwezi Mei katika mwaka ule wa kumalizia mwaka wa fedha, fedha zilizopelekwa zilikuwa bilioni 16 peke yake. Kwa hiyo utaona 2017-18 tukatenga bilioni 150 kama bajeti ya maendeleo ya kilimo, alafu tukapeleka bilioni 16 sawa sawa na 11%. Kwa hiyo 89% hazikupelekwa kwenye kilimo 2017 2018. Sasa utaona kwamba mwaka huu 2018 na 19 serikali imeomba kuidhinishiwa takribani shilingi bilioni 170.27 kwa ajili ya kilimo. Jambo la kwanza, fedha hizi zilizotengwa mwaka huu ni sawasawa na 0.52% ya budget tunayopanga. Kwa hiyo Watanzania wafahamu kwamba sio kwamba kwa kadri tunavyokwenda mbele ndivyo serikali ya CCM inazidi kuwekeza katika kilimo kinachotegemewa na 70% ya Watanzania. Hapana. Actually, kadri tunavyokwenda mbele ndivyo ambavyo serikali inazidi kuondoa fedha kwenye kilimo.
Kwa sababu katika bajeti zilizopita hata wakati wa Kikwete, kila bajeti walau kilimo kilikuwa kinapata hata fedha 2%. Leo kinatengewa 0.52, hata 1% tumeshindwa kufikisha. Aibu. Kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa, ndio kinategemewa na 70% ya Watanzania. Ulikuwa unahitaji walau kama tungekuwa na taifa lenye akili pana, kilimo kipelekewe hata 30% ya bajeti nzima. Mungu wangu, hatupeleki hata 1%. Sasa hali hii lazima Watanzania waifahamu. Kwa nini taifa halipigi hatua? Kilimo kimetupwa. Na utaona kwamba tangu serikali ya awamu ya 5 ingie madarakani, uwiano wa bajeti ya kilimo umekuwa ukishuka kila mwaka, na mwaka huu umeshuka zaidi. Sasa tutaona huko mbele kwa nini hatuna fedha hadi bajeti za kilimo zinazidi kuporomoka. Na chama chetu kinasema, kwa nini serikali ya CCM kwa mfano isijifunze kwenye nchi kama Singapore? Singapore ni taifa dogo tu, lina kilomita za mraba kama 719. Yaani kwa mfano unahitaji kuwa na Singapore zaidi ya 1300. Yaani hii nchi ina kilomita za miraba 719. Unahitaji kuwa na Singapore 1314 ili upate Tanzania hii moja. Nchi ndogo tu ina raia milioni 5.6. Sisi tuna raia zaidi ya milioni 50. Hawa Singapore wamepata uhuru wao rasmi mwaka 1965. Sisi tumepata uhuru wetu mwaka 1961. Wakati wao wanapata uhuru mwaka 65, uchumi wao ulikuwa unakaribiana sana na uchumi wa Tanzania. Leo miaka 50 baadaye, pato la mwananchi mmoja wa Singapore ni takribani dola 90,000 kwa mwaka, sawa sawa na kama shilingi milioni 200 kwa mwaka. Hii ni nchi ndogo tu ambayo imepata uhuru baada yetu. Wakati inapata uhuru wake, uchumi wake ni sawa sawa na wa kwetu. Leo raia wake mmoja kwa mwaka anaingiza kipato cha shilingi za Kitanzania milioni 200. Ina raia milioni 5.6 tu, ina eneo dogo tu. Sio sisi wenye mapori ya kilimo, mabonde ya kilimo, mambuga ya wanyama, milima, madini, maziwa, mabahari na kila kitu. Sio sisi. Wao imagine wana kilomita za mraba 519 tu. Kwa hiyo naona miaka 50 baadaye raia mmoja wa Singapore kipato chake ni mara 30 ya kipato cha Mtanzania. Ndio maana unaweza ukaona kwamba CCM imeumiza nchi hii vilivyo. Sasa Singapore walifanyaje? Wamefikaje kiuchumi hapa walipo? Ukiacha hatua mbalimbali walizozichukua, lakini wenzetu walitenga sekta maalum zenye nguvu katika nchi yao na wakazisimamia kutokea mwaka 65 mpaka leo. Sisi Watanzania hauelewi tunachosimamia ni nini. Alikuwepo Mwalimu Nyerere, alikuwa na sera zake za ujamaa. Akaja Mwinyi, ruksa. Akaja Mkapa, ubinafsishaji. Akaja Kikwete, haieleweki, sijui ni kilimo kwanza na vitu kama hivyo. Amekuja Magufuli, viwanda sijui na kujenga na kununua ndege na vitu kama hivyo. I mean, hatuna focus. We are losing focus. Hauwezi ukajenga nchi ikiwa kila uongozi, kila rais anayekuja madarakani, kila utawala unaokuja madarakani unakuja na mikakati yake mipya.
Unakuja na sekta zake mkakati mpya za uchumi, huwezi kujenga uchumi wa taifa. Tutapiga mark time kweli kweli. Tuna ndoto kwamba ati ikifika mwaka 2025 tuwe nchi ya uchumi wa kati, nchi ya uchumi wa viwanda. Haiwezekani. Tunadanganyana. Leo ni mwaka 2018. Kama unataka kwenda mwaka 2025, you are talking of only 7 years. Kwamba tuna miaka 7 peke yake ili tuweze kufika mwaka 2025. Huwezi kujenga taifa lenye uchumi wa kati. Sasa Chama cha Wananchi CUF kilitarajia kwamba bajeti hii ya Dr. Mpango iaddress issue ya tunaweka mikakati gani na kwa kiwango cha muda mrefu kiasi gani na muda mfupi kiasi gani ya kudeal na sekta mkakati za kiuchumi. Jambo hilo halimo. Kwa hiyo imekuwa tu ni bajeti ya kuja kusomwa, na sisi chama chetu kinaamini kwamba sekta mkakati na sekta maalum ya nchi yetu kuliko zote ni kilimo. Kilimo ndio hicho ambacho mwaka huu kimetengewa fedha ndogo kupita nyakati zingine. Kwa hiyo hatutarajii kuwa na ukuaji wa kilimo tena. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania, yako mazao ambayo ni mazao moyo wa uchumi wa nchi, na kila wakati mazao haya huwa yanaweza yakafanya vizuri na wakati fulani yakaporomoka. Kwa mfano sasa hivi tunafahamu kwamba miaka michache iliyopita mbaazi lilikuwa zao la biashara muhimu na liliingiza fedha nyingi, na Watanzania wengi waliolima mbaazi walinufaika. Lakini sasa hivi mbaazi imeporomoka, kahawa imeporomoka, sijui kunde zimeporomoka, kila kitu kimeporomoka. Zao la peke yake ambalo hivi sasa limeshikilia uchumi wa nchi na ni kwa takwimu ni zao la korosho. Mwaka wa fedha uliopita 2017 2018 zao la korosho limeliingizia taifa letu takribani dola za Kimarekani milioni 514. Hii ni zaidi ya shilingi trilioni 1 ya Tanzania. Na hakuna zao lingine lolote ambalo limefanya vizuri kama korosho. Chama chetu kilitaraji bajeti ya Daktari Mpango na serikali ya CCM ije na mkakati wa namna gani ambavyo zao la korosho litapewa nguvu zaidi. Kama mwaka wa fedha uliopita limeingiza trilioni 1 na ushee, basi mwaka huu hata liingize trilioni 4. Na wanasema ukitaka kuvuna panda, palilia, tunza, linda. Kwa hiyo serikali inafurahia tu hela za korosho. Hey, tumepata trilioni 1 kwenye korosho, zimetoka wapi? Lakini leo uhuishaji ambao umetokea katika zao la korosho umetokana na maamuzi ambayo yalifanywa nyuma ya ile export levy ya asilimia 65. Sasa jambo la kusikitisha ni kwamba mpaka Dr. Mpango anawasilisha budget Dodoma, fedha za korosho za wakulima kisheria zaidi ya bilioni 211 serikali haijazifikisha kwa wakulima. Nini kinachoenda kutokea ni kwamba wakulima wa korosho watakosa madawa masalfa, watakosa pembejeo, watashindwa, watakosa uwezo wa kusimamia zao la korosho. Na tunafahamu kwamba mbaazi imeanguka, mazao mengine yameanguka, pamba imeanguka, korosho ndio imetukomboa katika mwaka wa fedha unaokwisha. Alafu serikali ya CCM hivi hivi imechezea tena korosho. Tukiwaeleza wanasema hao wanapiga kelele, lakini yale ambayo tunaeleza kuwa wanachelewa kuyafahamu, baada ya miaka 5 wanayafahamu, wanayatekeleza. Taifa linakuwa limeumia. Kwa hiyo tuliwaelekeza wabunge wetu Kwamba lazima wahakikishe kupitia jukwaa la kibunge na mamlaka za serikali ikiwemo Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda, Ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi zinapatikana haraka iwezekanavyo. Hizi ni fedha za kisheria ambazo lazima zipelekwe kwa wakulima, na kama hauzipeleki automatically unaua zao la korosho. Mazao mengine yote yamedrop. Mkisoma maelezo haya, kama mtakuwa mmegawiwa ama kutumiwa kwenye njia zenu za mawasiliano, mtaona namna ambavyo mazao mengine yamedrop. Kwa hiyo serikali ya CCM isilichezee zao la korosho. Sasa mbaya zaidi, serikali imeona inadaiwa hizi bilioni 211, ati inaleta mabadiliko ya sheria ili sasa fedha zote za mazao ziende serikalini. Yaani inakuwa kama vile unawaza hivi serikali ina watu wana akili timamu ama wamekabidhiwa watoto wadogo? Kuna tatizo gani? Kwa sababu kama mmeshughulikia export levy ya asilimia 65 peke yake, na leo korosho limekuwa zao moyo wa nchi, limewapatia zaidi ya shilingi trilioni 1 katika mwaka wa fedha 2017 na 18. Serikali yoyote yenye watu wenye akili timamu mwaka huu ndio export levy ingekuwa asilimia 100, ili wakulima wa korosho na zile bodi zao za mazao wapate fedha nyingi zaidi za kuendesha zao la korosho, ili mwaka unaokuja serikali ipate matrilioni mengi zaidi kutoka kwenye korosho. Yaani badili utarajie serikali inakuja na proposal ya namna hiyo, badala yake serikali sasa inakuja na proposal kwamba inafuta hizo na inataka kuchukua hizi fedha kupeleka kwenye mfuko wa serikali. Tumewaelekeza wabunge wetu jambo hilo lisitekelezeke, na tulitoa wito kwa wabunge wa vyama vingine waweze kushirikiana kwa pamoja, na huo ushirikiano nadhani mnaona unaendelea bungeni ukiongozwa na mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Bungala, wanamaita almaarufu Bwege. Tumewaelekeza madiwani wetu wote wa mikoa ya kusini wasubiri maelekezo ya chama, kwa sababu kama serikali itachezea hizi bilioni 211 hazitazipeleka kwa wakulima, alafu serikali ikajaribu kupitisha hii sheria ambayo actually ni sheria ya hovyo tu ya kwenda kuumiza wakulima, chama chetu kimesema kitaruhusu madiwani, wabunge na wananchi wa kusini ambao wanaiunga mkono sana CUF kufanya maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo. Kwa hiyo tunataka kusisitiza kwamba yale mnayoyaona maandamano ambayo wabunge wanasisitiza bungeni sio tu hayatoki katika personal capacities zao, ndio hali halisi kule chini kwa madiwani, kwenye viti wa vitongoji, vijiji, serikali za mitaa na kadhalika. Na tunasisitiza kwamba serikali isichezee zao hili la korosho. Sasa mtajua umwagiliaji ambayo ilikuwa sekta muhimu sana ambayo inaweza ikatangamana na kilimo imetoswa. Uvuvi na ufugaji umetoswa. Na nitawapa mfano mmoja tu. Kwa mfano, katika bajeti hii ya mwaka 2018-19 Wizara ya Mifugo na Uvuvi inahitaji shilingi bilioni 56.45 za maendeleo. Wameomba uvuvi na ufugaji. Lakini mwaka wa fedha uliopita hizi sekta zilipewa fedha za maendeleo zero. Sasa hebu imagine, hivi tuna serikali ya namna gani? Uvuvi, hili ni taifa ambalo watu tukienda huko nje tunatangaza ya ziwa huko kote raia wanafuga. Ukienda huko Arusha, Moshi kaskazini, raia wanafuga. Na ni watu wengi sana wanaofuga hapa Tanzania. Wananchi wengi sana wanaendesha maisha yao kwa kutegemea mifugo. Mwaka wa fedha uliopita unapeleka shilingi zero.
Kwenye bajeti ya maendeleo ya mifugo. We are crippling our nation. Tunaua taifa letu sisi wenyewe. Lazima Watanzania watafakari. Hivi leo kama kilimo unakipelekea asilimia 0.52 ya bajeti, ambazo actually pia hutapeleka hata asilimia 10 ya hizo fedha. Kilimo umekitosa. Uvuvi, mwaka wa fedha uliopita unaopelekea zero kwenye maendeleo, umeutosa. Ufugaji unaopelekea zero, umeutosa. Hizi kelele tunazopiga tunataka kwenda kwenye taifa la kati, tunaendaje? Asilimia 70 ya wananchi wako wanategemea kilimo, wanategemea uvuvi, wanategemea ufugaji. Haya maeneo wewe unayapelekea chini ya asilimia 3 ya bajeti yako ya maendeleo. Alafu nasema tunataka kwenda kuwa taifa la kati. Mnaendaje kwenda kuwa taifa la kati? Stori za kijiweni. Hauwezi kwenda kuwa taifa la kati kwa utaratibu huo. Biashara, sekta ya biashara imekufa. Na mifano mnayo hai. Chama chetu kilitarajia bajeti ya Daktari Mpango ije kuaddress namna gani ambavyo pana vichangamshi vinaenda kuwekwa vya kibajeti vya kufufua biashara. Hakuna. Hakuna. Mataifa ya wenzetu yako serious. Pana mifano midogo midogo ambayo lazima tuwe tunaiiga. Waangalie Marekani wakati ule wameporomoka kabisa, mabenki yao yakawa yanaenda kudondoka. Marekani walichukua fedha wakazijaza kwenye mabenki yao. Leo uchumi wao unaendelea. Sisi kwa miaka mitatu ya Magufuli uchumi wa nchi umekufa. Nchi haina uchumi. Na mifano mnayo, mkienda hapo Kariakoo mnaona. Sasa hivi Kariakoo frame unataka na wewe ndio mwenye unayepanga bei. Zipo tu. Angalia mabenki yetu yalivyoyumba. Sasa hautatui sekta ya biashara, hauiokoi sasa kwa kuanza kuambia watu mwende mkakope, benki zishushe riba, kwa sababu tayari kuna tatizo. Kama hakuna fedha mifukoni mwa watu, mzunguko wa fedha umekufa. Maana yake kama unalazimisha watu waende wakakope kwenye mabenki kwa kulipa riba nafuu, watazizungusha hizo fedha vipi ili walipe mikopo yao? Watu hawana fedha. Watu sasa hivi wanafuata kukopa, wanakimbia. Unakopa ili ukawekeze wapi? Kwa sababu hata sekta ya kuwekeza haijulikani ni ipi. Yaani huu uchumi wa huyu jamaa na hiki chama na hii nchi sasa hivi, huelewi hela zako uwekeze wapi. Juzi pana jangu mmoja amenifuata Facebook, ananiambia bwana, na milioni 3 nataka kuwekeza. Nishauri. Nikamwambia labda watafute maprofesa wa kiuchumi, wanaweza wakakusaidia uwekeze wapi. Mimi sijui. Kwa sababu biashara alizokuwa anafanya, biashara karibu 2 zimekufa. Ameokoa mtaji wa milioni 3, sasa anauliza awekeze wapi. Lakini nilichomwambia nikamwambia uwekezaji unataka akili. Kwa hiyo sekta ya biashara imekufa na hatuoni mkakati wa Daktari Mpango na wenzake wa kwenda kuokoa. Usafirishaji umezungumzwa sana, sitazungumza. Utalii, kosa tulilofanya katika utalii linafahamika. Wakati serikali kama za Kenya zinaondoa watalii, zinaondoa kodi kwenye sekta ya utalii ili biashara ya utalii ipanuke, serikali yetu ilifanya maamuzi ya hovyo tu, ikaongeza kodi kwenye sekta ya utalii. Leo Tanzania inazidi kuporomoka kiutalii. Kwa hiyo solution ni lile lile, pamoja na hatua za ndani za ujenzi wa miundombinu na vivutio vya utalii, pamoja na kuwekeza bajeti kubwa ambayo actually hatufanyi katika kutangaza utalii, bado tuna wajibu wa kufanya hatua ya tatu, kurudi kwenye akili zetu timamu, kuondoa makodi haya ya ovyo ovyo kwenye utalii, ili mtalii ajisikie huru, aone rahisi sana kutembelea na kujionea vivutio mbalimbali hapa Tanzania.
Masuala mtambuka ambayo tulitaka kuyagusia. Deni la taifa yako kama matatu. Deni la taifa, ajira na viwanda. Deni la taifa linakuwa kwa asilimia 17. Haya maji yangu. Oh, shukrani. Deni letu la taifa linakuwa kwa asilimia 17. Uchumi wetu inasemekana unakuwa, inasemekana kwa sababu sasa lazima tutumie takwimu za serikali. Inasemekana unakuwa kwa asilimia 7 kwa mwaka. Hakuna uhusiano kati ya ukuaji wa uchumi na ukuaji wa deni la taifa. Deni la taifa linakuwa karibia mara tatu ya ukuaji wa uchumi wa taifa. Wachumi wanajua madhara. Sisi kazi yetu hivi ni kukopa tu. Kila tunachotekeleza tunakopa, na tunataka tusimame mbele ya vyombo vya habari tutangaze kwamba tunafanya kwa fedha zetu za ndani. Hatuna fedha za ndani sisi, tutaona hapo mbele kama nchi na fedha za ndani. Kwa hiyo chama chetu kinaona kwamba bajeti ya Profesa ya Dr. Mpango haitatui, haijaja na mkakati mbadala wa kudhibiti ukopaji holela. Haina mkakati huo. Ni bajeti ya kuendelea kukopa tu, na tutaona mwishoni. Ajira, nyote mnajua kwamba ajira ni maisha. Japokuwa huku kwetu vijana wanaambiwa unajua ajira msizitegemee, lakini ukienda kwa nchi za wenzetu ziendelea wanakwambia ajira ni maisha. Kama huna ajira huna maisha. Huwezi kuendesha maisha bila ajira. Na ajira ni za kuajiriwa na kujiajiri. Za kujiajiri zinatengenezwa na vyombo vilivyoko, na za kujiajiriwa miundombinu inatengenezwa na vyombo vilivyoko. Bahati mbaya hapa tuna proof sifuri. Takwimu zinaonyesha kila mwaka mnaofahamu, nguvu kazi ama vijana milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira hapa Tanzania. Kila mwaka vijana milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira. Uwezo wa taifa letu kuajiri katika sekta binafsi, sekta za umma, katika shughuli rasmi, tunaajiri chini ya watu 100,000. Tena hapo yani nimependelea kweli kweli. Actually ni kama 50,000 hivi. Lakini tunasema tu ni chini ya 100,000. Kila mwaka tuna vijana milioni 1 wanaingia mtaani. Sisi tuna uwezo wa kuajiri vijana chini ya 100,000. Kila mwaka vijana 900,000 wanakaa mtaani bila kazi. Mwaka jana vijana 900,000 wameingia mtaani hawana kazi. Mwaka huu vijana 900,000 wanaingia mtaani hawana kazi. Mwaka juzi vijana 900,000 waliingia mtaani hawana kazi. Hivi mnajua tunachokitengeneza? Hakuna taifa ambalo liliwahi kushindana, hakuna utawala ambao uliwahi kushindana na vijana wasio na ajira. Tunatengeneza tatizo kubwa kabisa katika taifa letu. Na chama chetu kinasikitika kwamba kila mwaka serikali ya CCM inaposoma bajeti zake haiji na mkakati wa kibajeti wa kuaddress ama kuchangamsha sekta ambazo zitatoa ajira nyingi kwa vijana. Hakuna mkakati huo. Matokeo yake tunazidi kwenda mbele tu. Athari za ajira. Siku ambavyo mtakuwa na kundi la vijana milioni 25 wamekaa wana simu alafu hawana ajira, ndio tutajua pa kwenda. Hiyo haina una mizinga mingapi, una vifaru vingapi bwana. Kuna mamilioni ya vijana hawana ajira, alafu kila bajeti mnaisoma kila mwaka, kila mwaka hamuaddress tatizo la ajira. Bajeti zinasomwa tu, watu wanaondoka, vijana wanakaa mtaani hawana ajira.
Kila mwaka vijana 900,000 wanaingia mtaani hawana ajira. Serikali ya Magufuli hii tokea imeanza, atamaliza miaka yake mitano, vijana karibia milioni 5 hawana ajira. Viwanda, kuna viwanda? Haya ilikuwa masuala mtambuka. Hakuna viwanda, ni propaganda. Nchi yoyote inayojenga viwanda huwa inafanya utafiti na kujiridhisha kwamba inahitaji viwanda vya namna gani katika maeneo gani, vyenye ukubwa wa namna gani. Mwisho wa siku nchi inakuja na analysis na inaitangaza katika nchi kwamba tunahitaji viwanda 20 vikubwa katika maeneo haya na haya na haya vya kuzalisha 1, 2, 3. Tunahitaji viwanda vya kati 200. Tunahitaji viwanda vidogo vidogo 10,000. Hilo jambo halipo. Viwanda ilikuwa tu gia ya kutafuta kura. Viwanda, viwanda, serikali ya viwanda ya viwanda, hakuna viwanda. Tatu, eneo la tatu kabla ya mawili ya mwisho. Bajeti iliyopita haikutekelezeka. Haikutekelezeka. Na tuna mifano, tutawapa mifano michache. Bajeti ya mwaka 2017 na 18, serikali iliomba na kuidhinishiwa shilingi trilioni 11 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi mwezi huu Juni 2018 serikali imepeleka shilingi trilioni 5 tu kati ya 11. Kwa hiyo trilioni 6 zilikuwa hewa. Fedha ambazo kisheria zinapaswa zitolewe hazina kupelekwa katika maeneo mbalimbali kisheria hazijapelekwa, hazipo, zilipitishwa. Kwa mfano, Wizara ya Maji iliomba na kuidhinishiwa shilingi bilioni 600. Maji, mnajua maji ni uhai. Maji. Maji. Wenzetu wametuacha hivi sasa. Ukienda hapa Afrika ya Kusini, ukifungulia maji ya bomba unakunywa popote pale ulipo, huna haja ya kununua maji. Sisi maskini, Mungu wangu, sijui nani ameturoga. Mwaka uliopita tumetenga bilioni 600 za maji. Mpaka Juni mwaka huu serikali imeweza kupeleka bilioni 200. Kwa hiyo zaidi ya asilimia 66 haijapelekwa. On top of that, mwaka wa fedha uliopita tumekopa zaidi ya shilingi bilioni 500 tofauti na maelekezo na ile seal ya ukopaji iliyoidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la nne, bajeti hii sasa, hewa si hewa, hewa halisi. Baada ya uchambuzi mkubwa, chama chetu kimejiridhisha kwamba bajeti iliyosomwa na Dr. Mpango ni bajeti hewa na haitekelezeki, yaani haipo kwa ujumla. It's like a propaganda. Hatuna bajeti. Na tunasema kwamba hatuna bajeti kwa nini? Bajeti hii, msikilize na Watanzania waelewe, imetenga shilingi trilioni 10 kulipa deni la taifa, hii ya trilioni 32.4. Imetenga shilingi trilioni 10 kulipa deni la taifa. Imetenga shilingi trilioni 7.4 kulipa mishahara. Hii bajeti wanayosema hii halisi. Imetenga shilingi trilioni 3. Imetenga shilingi trilioni 3 katika OC, zile other charges, matumizi mengine. Na imetenga shilingi trilioni 12 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo mnafahamu shilingi trilioni 2.1 zinatarajiwa kutoka kwa wahisani kutoka nje na kadhalika, ama mikopo na vitu kama hivyo, whether ni ndani na nje na kadhalika. Alafu trilioni 9.9 ndio zinapaswa kuwa fedha za ndani tutakazokusanya, ndio unapata trilioni 32.4. Je, taifa letu lina uwezo wa kukusanya shilingi trilioni 32.4 kutekeleza bajeti hii? Actually 30, kwa sababu zile mbili tutapewa kutoka nje, si ndio? Kwa hiyo tunahitaji kukusanya 30 hapa ndani. Tunao uwezo? Hatuna. Uongo tu.
Hatuna. Kwa sababu ndugu zangu na Watanzania wafahamu, ili ulipe deni lote la taifa ambalo tumeshawahakikishia wahisani kwamba tunalilipa, ili deni la trilioni 10, ili ulilipe lazima kwa wastani kila mwezi TRA ikusanye shilingi bilioni 833. Yaani ili tulipe hizi trilioni 10 katika mwaka huu wa fedha, kila mwezi lazima TRA wakusanye bilioni 833. Hizi 833 wakishazikusanya wakalipe deni kila mwezi. Ili tuweze kulipa mishahara ya trilioni 7.4 kwa mwaka mzima wa fedha unaoanza Julai 1 mwaka huu, lazima TRA kila mwezi ikusanye bilioni 617 ili kupeleka kwenye mishahara. Kila mwezi bilioni 617 ili ilipe mishahara. Kila mwezi lazima ikusanye bilioni 617 ili tupate hizi trilioni 3 za other charges. Kila mwezi lazima TRA ikusanye shilingi bilioni 254 jumlisha bilioni 617 jumlisha bilioni 254 jumlisha bilioni 833 ni sawasawa na trilioni 2.537. Ili bajeti hii ya CCM itekelezeke, lazima mwezi huu wa saba huu ukifika ile tarehe ya mwisho mwezi wa saba, TRA itangaze kwamba tumekusanya trilioni 2.537. Hii bajeti hewa. Tokea Magufuli ameingia madarakani, TRA fedha nyingi walizokusanya kwa mwezi ni shilingi trilioni 1.2. Jamani, leo tunaenda kupitisha bajeti ya shilingi trilioni 32 zile tulizopata kwa wahisani. Eti sisi tuna uwezo wa kukusanya trilioni 30, wakati hali halisi ni kwamba tuna uwezo wa kukusanya shilingi trilioni 1.2 kwa mwezi. Maana ili tutekeleze dudu la trilioni 30 lazima ukusanye trilioni 2.537 kwa mwezi. Trouble, very big trouble. Bajeti hewa. Yaani utagundua kwamba fedha wanazokusanya TRA kwa mwezi ambazo ni trilioni 1.2 mpaka hivi sasa zinatosha tu kulipa deni la taifa la bilioni 833 na fedha za mishahara bilioni 617 ambazo hizi ni karibu trilioni 1.45. Yaani makusanyo ya TRA yanatosha kulipa deni la taifa na mishahara peke yake. Hayawezi kulipa other charges, hayawezi kutekeleza senti 5 ya bajeti ya maendeleo. Ndio maana mnashangaa kwa nini kila mradi wa maendeleo unaofanywa hivi sasa fedha zinakopwa. Kila mradi unaotekelezwa fedha zinakopwa. Na jamaa wanakaa kabisa kwenye suti wanapiga kelele kwamba fedha za ndani wanakopa. Wanakopa kwa sababu ya hali halisi hii kwamba uwezo wetu ni kukusanya trilioni 1.2, matumizi yetu kwa mwezi ni trilioni 2 nukta hizo. Hatuwezi kwenda mbele. Kwa hiyo sasa matatizo ya kuwa na bajeti hewa ni kwamba OC haziendi. Sasa hivi ukienda ukitembelea maofisi mbalimbali, watu walikuwa zamani wanapewa OC milioni 60, milioni 100, sasa hivi wanapewa OC milioni 1, OC 500,000, OC 300,000. Sasa 300,000 watakarabati majengo, watanunua printer. Unaona kwamba hali ni mbaya kweli kweli. Tutajenga vipi uchumi wakati wa taifa letu kwa utaratibu huu? Kwa hiyo ndio maana mnaona sasa hivi serikali inajaribu kukomba fedha kutoka kila mahali. Kila mahali. Umeona za korosho wamekatalia. Kwa hiyo kwa utaratibu huu ndio chama chetu kinaona kwamba taifa letu na uchumi wake vinakufa kwa sababu ya ujinga wetu na kiburi chetu sisi wenyewe tukiongozwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Jambo la mwisho Nini kifanyike? Kwa kifupi, jambo la kwanza, kama serikali ya CCM itaendelea na huu mchezo wa kuwasilisha bajeti hewa, hey, aise tutaumia. Na kama vile wanavyosema kwamba tunapaswa kuishi kama mashetani, tutaishi kama mashetani kweli kweli. Kama bajeti zinaendelea kuwa hewa, hali itakuwa mbaya. Kama ulikuwa na gari yako unaweza kuweka mafuta, utapaki, utajaribu kupanda daladala na hela za daladala utakosa, maana yake unapaswa kuishi kama shetani hivyo. Utatembea kwa mguu na kwa mguu yaani utaishi kama shetani kweli. Yaani kama bajeti zinaendelea kuwa hivi hewa, matumizi yako trilioni 2.5, makusanyo yako trilioni 1.2, na unataka watu waamini kabisa kwamba unapeleka nchi mbele. Hatuwezi kwenda. Hakuna consistency. Watu wanapeana awamu za serikali, hakuna consistency. Hakuna uendelevu wa utekelezaji wa mambo mahususi, sekta mahususi za nchi. Vipaumbele alivyokuwa navyo Kikwete alivyoondoka vikafia pale. Magufuli kaja na vya kwake kabisa, kuhamia Dodoma, kujenzi wa reli, ujenzi sijui wa viwanja Chato huko. Sasa Chato pale nani anaenda? Unajenga kiwanda cha ndio. Haya ndio mambo tunasema yanawaumiza, tukisema wamesema. Tuwafuatilie hawa. Ndio. Unajenga kiwanja cha ndege Chato, si ukapanue kiwanja cha ndege pale kwetu Musoma? Si ukajenge kiwanja cha ndege Tarime? Si upanue uwanja wa ndege wa Mwanza uwe uwanja mkubwa wa maana wa kisasa wenye materminal ya kisasa? Si upanue uwanja wa ndege wa Kilimanjaro uwe mkubwa, madege makubwa yatue moja kwa moja pale, yasije hata Dar es Salaam, watalii waingie badala ya kwenda Nairobi. Sisi tumerogwa na nani? Unajenga uwanja wa ndege Chato, unapeleka bilioni 40, unajenga uwanja wa ndege Chato, unamjengea nani? Punda. Nchi imekosa vipaumbele hii. Tukisema tunaonekana maadui. Sisi sio maadui, ni wazalendo wa taifa hili. And we die speaking. Yaani hatuwezi tukaogopa eti kuzungumza eti watu wanakutishia kufa, si unakufanyaje mimi? Actually everybody will die. Nyerere dies, Mandela dies, Nkrumah dies. Nani atabaki? Kwa hiyo kama Nyerere alikufa, maana yake Mwinyi naye atakufa, Mkapa atakufa, Kikwete atakufa, Magufuli atakufa, everybody will die. Hatuwezi tukaanza kutishiana. Kingunge alikufa, everybody will die. Kwa kama watu wanadhani kwamba kutishiana vifo na kutishana na kufuatana ndio itakuwa namna ya kutufanya tusiumizwe, tusiwiwe na mambo ya nchi yetu. No, we will not. Tutapokea hayo wanayotaka, lakini hatutapokea kirahisi. Tutasurvive na tutaeleza ukweli. Hatuwezi tukaishi kinafiki. Taifa linataka kuishi kinafiki kinafiki tu. Nchi haina focus, inapaswa kuwa na vipaumbele. Nchi imekosa vipaumbele hii. Ndio maana raia wanatabika mitaani, vijana hawana ajira. Nchi haijui namna gani natatua tatizo la ajira. Kilimo kinakufa, nchi haina mpango wa kutatua kilimo, nenda kujenga viwanja vya ndege. Jambo la pili, kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Chama cha Wananchi CUF kinaona kama serikali ya CCM haitabadilika na kuwekeza kwa kuanza walau 10% ya bajeti nzima ya serikali katika kilimo, kwa kuanza, hatuwezi kutoka hapa tulipo. Hatuwezi kutoka hapa tulipo, na hali ya nchi yetu itakuwa mbaya sana. Na chama chetu kinaamini kwamba kilimo ndio suluhisho la matatizo makubwa yanayokabili nchi hii. Uwekezaji wa kutosha ukiwekezwa katika kilimo, usimamizi ukafanyika, teknolojia zikafanyika, fedha zikawekwa, wawekezaji wakaletwa, tukasema kilimo ndio sekta itakayookoa uchumi wa taifa letu. Rais akaimba kwa vitendo, akatekeleza kwa vitendo, ikasimamiwa kwa vitendo. I'm telling you, in 5 years hili taifa haliko hapa.
Hawa Kenya tutakuja tunawapita tu hapa, wanatembea wanatuangalia, lakini we are not doing it. Na chama chetu kinaona kwamba sekta ya kilimo lazima isimamiwe. Double standard, jambo la tatu. Katika utekelezaji wa bajeti tatu za Magufuli zilizopita na mpango, pana sekta zimepelekewa chini ya 10%, chini ya 2% ya fedha zilizohitajika. Pana sekta zimepelekewa 300% bila kuidhinishwa na bunge. Double standard. Tunadhani hii inapaswa ikomeshwe ili kufanya sekta zote ziweze kutekelezewa budget kwa kadri fedha zinavyoingia katika hazina kuu ya serikali. Hili lisipofanyika, watu wawili watatu wakiwa wanaendelea kukaa wanaona peleka tu bilioni 5 kule, peleka hizi kule. Tutakuwa nchi ya ovyo tu, nchi isiyo na budget na isiyo na uwezo wa kutekeleza budget. Jambo la nne, ripoti ya CAG imeonyesha kwamba kwenye utekelezaji wa bajeti za serikali, huu ni ushauri wa nne, serikali inatekeleza vitu vingi sana kinyume na bajeti iliyotengwa. Yaani bunge linaidhini, serikali inaliomba bunge, tunaomba bilioni 100 tupeleke kwenye maji. Bunge linaidhinisha bilioni 120 kupeleka kwenye maji. Rais na watu wake ama wizara ya fedha, maana ndiyo serikali yake, wanakaa wanasema no, maji sasa tupeleke bilioni 5. Hatuwezi tukaendelea na huu upuuzi. Nchi zote ambazo zimeendelea duniani, bajeti zilizoidhinishwa na mabunge ziliheshimiwa, na mfano mzuri ni Kenya. Mwendeni, sijui kwa nini watu hawaendi hata kujifunza hapa Kenya. Twende tukajifunze kwenye utekelezaji wa bajeti ya Kenya, ambapo mara nyingi fedha zinazoombwa na serikali zikiidhinishwa na bunge, serikali inapambana kupeleka zile fedha. Kenya hawarudi kulia bungeni kwamba mlituambia tupeleke 100% tumepeleka 3. No. Kenya wanasema tulishindwa kupata 100, tumepata 80, tumepata 70. Kwa sababu wana nidhamu. Tano, shauri wa tano. Hii serikali rukaruka. Inaanza hiki haimalizi. Inaanza hiki haimalizi. Hapo mnakumbuka nyuma tuliambiwa suluhisho kubwa la kutatua matatizo ya umeme wa nchi yetu ni gesi. Gesi. Sasa hivi tunaambiwa suluhisho la kutatua umeme wa nchi hii ni Stiegler's Gorge. Yani hawa watu wanatufanya kama sisi vile mapoyoyo. Miaka 5 iliyopita imeimbwa gesi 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 gesi. Tukatoa karibia shilingi trilioni 2, bomba linaletwa sijui Dar es Salaam. Gesi sijui itakuwaje, gesi itakuwa nafuu. Sasa hivi stori za gesi zimepotea. Sasa watu wanaimba stori ya Stiegler's Gorge. Wanatafuta matrilioni ya fedha wawekeze tena kwenye mradi mpya. Ule wa zamani wameuacha. Serikali rukaruka. Serikali ya Magufuli ikiendelea na mtindo wa kurukaruka itamaliza muda wake, haijui nini ilichokuwa inatekeleza. Ushauri wa sita, bado shauri zingine tatu. Tizame mara mbili mbili mapendekezo na maono yake juu ya hii Treasury Single Account, akaunti ya pamoja. Kwa maoni ya chama chetu, ikiwa fedha zote za nchi hii zitakusanywa na kupelekwa kwenye akaunti ya pamoja, kwa hali ya uongozi wa nchi ambapo mtu mmoja ndio mwenye maamuzi katika kila kitu, tunadhani kwamba tutaingia kwenye matatizo makubwa sana. Ile D by D itakufa, serikali za mitaa zitakufa, sekta binafsi zitakufa kama zinavyoendelea kufa. Chama chetu hakishauri kwamba hii ndiyo njia ya kutumia kudhibiti fedha zilizoko katika akaunti mbalimbali za serikali. Tunadhani njia rahisi ni ile ambayo inatumiwa na nchi zingine. Kwa mfano Denmark, wao serikali yao kuu, ukiacha zile serikali za mitaa, wao kila siku jioni serikali ya Denmark wanakuwa na taarifa ya Fedha ngapi ziko katika akaunti moja moja za serikali zake za mitaa, taasisi zake nchi nzima. Ni swala la mfumo, tuna teknolojia zimejazana kweli kweli. Kwa kama serikali inataka kudhibiti matumizi ya fedha yawe sahihi, njia hii ya kiteknolojia ni nzuri zaidi kuliko ya fedha zote zikusanywe zipelekwe hapo Ikulu. Kitakachotokea mtaanza kushangaa tu viwanja vya ndege ndio vimejengwa zaidi, vingine vitajengwa mlimani. Ndio tusije tukajaribu hilo jambo. Ushauri wa saba, serikali za mitaa zinakufa, ziko ICU. Bajeti ya Daktari Mpango imeendelea kunyakua tu. Chama chetu kilidhani kwamba safari hii Dr. Mpango atakuja na mapendekezo mazuri ya namna gani ambavyo anachangamsha upya serikali za mitaa. Bahati mbaya hakuna. Mkakati wake ni namna gani ataendelea kuchukua kodi. Kodi za mabango wamechukua, majengo wamechukua, ardhi wamechukua, kila kitu wamechukua kutoka huko chini. Serikali za mitaa zinakufa. Sisi tuna madiwani nchi nzima, tunaongoza halmashauri takribani 5 na manispaa, na tunaongoza zingine kadhaa kwa ushirikiano na vyama vingine katika UKAWA. Hali za halmashauri zetu ni mbaya, hazina fedha. Ni kama ule mchezo uliofanywa, serikali ikaanzisha ile TARURA kwamba fedha zote za ujenzi wa barabara hizi za huku serikali za mitaa zinapaswa kupelekwa TARURA. TARURA iko chini ya rais, halafu TARURA ndio itaamua namna gani inajenga zile barabara. Mnajua kinachotokea sasa hivi? Kinachotokea ni kwamba tokea Magufuli ameingia madarakani, barabara za mitaani hazijengwi. Ukiona utaona greda ndio limepita. Pana barabara sasa hivi zina mashimo na mahandaki. Kwa hiyo hali ni mbaya. 8, lazima serikali yetu ione ni namna gani itajenga mfumo wa ukaribu na kuchangamsha sekta binafsi, ili kusudi sekta binafsi iweze kuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi. Sote tunafahamu dunia inaendeshwa na sekta binafsi. Maendeleo ya uchumi wa nchi yoyote yale ile yanaendeshwa na sekta binafsi. Serikali inavyojiweka mbali na sekta binafsi, uchumi wa nchi unakufa. Na athari za kiuchumi ambazo tunazipata hivi sasa ni kwa sababu serikali ina mipango yake, mipango ile sio shirikishi kwa sekta binafsi. Juzi niliona hapa na wafanyabiashara wakubwa wanatoka hapa wanakwenda kununua kampuni ya simu Kenya kwa matrilioni ya fedha. Ninafahamu wafanyabiashara wakubwa ambao wanaondoa mitaji yao, wengine wanapeleka Zambia, wengine wanakwenda Zimbabwe. Jamani, tusipo encourage na kushawishi na kujenga ukaribu na kuweka incentive na kujaza morali ya watu wanaoweza kuendesha sekta binafsi, itakufa. Wengi wenu hapa wote mmeajiriwa wenyewe na sekta binafsi. Hii sekta ikiuawa, 9, kabla ya mwisho, hii bajeti ya Daktari Mpango iliyowasilishwa kibajeti na kimkakati na kimbinu haina kiashiria chochote cha kushughulikia jambo la population, ongezeko la watu. Tunakwenda tu, yaani ni kama vile tunadhani kwamba itakapofika mwaka 2050 haya yatakuwa ya watu wa miaka 2050. No. Viongozi wetu wanatembea, wanakwenda Ulaya, wanakwenda Marekani, wanakwenda wapi? Zile nchi ziliandaliwa, kizazi cha nyuma kiliandaa zile nchi na kikaziandaa kweli kweli ili ziweze kuwa na msaada kwa kizazi kinachokuja. Nchi inajengwa kutokea nyuma. Sasa mkiangalia takwimu za Umoja wa Mataifa Inaonyesha kwamba itakavyofika mwaka 2050, ambayo ni miaka 32 tu kutoka sasa, idadi ya Tanzania itakuwa zaidi ya watu milioni 100. Unaona mzee anashangaa pale. Milioni 100. Sasa hivi mko milioni 50. Hapa Dar es Salaam mko milioni 5. Mwaka 2050 Dar es Salaam itakuwa na watu kama milioni 12 ama 15. Tungekuwa na serikali yenye vision, hii serikali ya CCM. Hayo ndio mambo makubwa ya watu kukaa wakatafakari. Rais akikaa na watu wake kwenye baraza la mawaziri waanze kuumia na kuwashwa na kuona mwaka 2050 Dar es Salaam itakuwa na watu milioni 12, 15. Tanzania itakuwa na watu milioni 100. Tena takwimu zingine zinatuonya, zinatuambia tunaweza tukawa milioni 130 mwaka 2050. Maana tunakuwa tunazaana. Na bwana mkubwa alisema mzaane tu. Watu wanazaana watakuwa milioni 130, milioni 120, milioni 110. Hawa watu unawapeleka wapi? Tunafanya nini leo? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Fedha na mawaziri wake wanapokaa katika vikao vyao wanajadiliana nini kuhusu future la taifa hili kwenye eneo la population? Kwa sababu watu ni silaha kuliko bomu la nyuklia. Unapokuwa na watu milioni 100 hujawaandalia utaratibu wa makazi, hujawaandalia utaratibu wa barabara, hujawaandalia ajira, hujawaandalia huduma za kijamii, wewe unatafuta disaster. Haya ndiyo mambo ya rais kukaa akazungumza na watu wake, sio akae na kuanza kuwaza tutaifungia lini ule mtandao, tutamfanya nini yule nani, atafuatiliwaje? Hatuwezi kwenda namna hiyo. Pana mambo ya serikali kufanya ni haya. Maana ameambia mwaka 2100 taifa letu litakuwa na watu milioni 200 na milioni 200 na. Ukiwa na chama cha siasa kenye akili, hivi ndio vitu vya kukaa wakajadili na kuweka mipango chini. Sio kuanza kufuatia ile katuni imenichoraje leo, ile gazeti limeniandikaje, lile fungia, ile redio imetangazaje, nenda kaitafute. Tukiwa na viongozi ambao wanawaza ya mambo madogo madogo, hawawezi wakawaza taifa hili litakuwa na watu milioni 100 miaka 30 ijayo. Wengi wenu hapa mtakuwa hai miaka 30 ijayo, mtakuwa milioni 100. Mnapita barabara ipi? Mnakunywa maji yapi? Mimi sijui kama serikali ya sehemu inafikiria. I don't know. Bajeti ya mpango pia mwaka huu haielezi kitu chochote kuhusu namna gani ambavyo tunatatua matatizo haya makubwa yanayokuja kutukabili ya kiuchumi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie tu kwa kusisitiza kwamba natafuta hapa nukta ya mwisho hii kwa sababu ni muhimu, nimeipata. Nimalizie tu kwa kutoa masikitiko makubwa kwamba chama chetu kinasikitika sana kwamba serikali ya CCM katika bajeti ya sasa imewatupa na imewaumiza wafanyakazi, imewamaliza wastaafu. Kwa taarifa yenu, tokea Magufuli ameingia madarakani, maelfu ya watu wanazidi kustaafu kutoka serikalini, hawana mafao. Wakati ninavyosimama hapa na kuongea, tuna wastaafu takribani 7,000 kwa mwaka wa fedha 2016 17 na 17 na 18 wamestaafu, hawajalipwa mafao. Serikali haina fedha, lakini serikali hiyo ina bilioni 40 za kujenga viwanja Chato na kwingine. Na mwaka huu tarehe 1 Julai wastaafu wengine 3,000 wanaongezeka kwenye orodha, wanakuwa 10,000, hawana mafao.
Jamani, wazee hawa wamestaafu wanataka kufa. Jamani, hata kama ni ukatili basi. Hata kama ni ukatili. Si ukatili una kikomo? Ukatili mpaka kwa wazee. Mtu amefanya kazi miaka 60, 65, amestaafu. Hela zake kumlipa. Aanze safari. Kwa anazungumza juzi na mstaafu mmoja, kaenda Dodoma akaambiwa aje Dar es Salaam. Kaja Dar es Salaam anaambia tumehamia Dodoma. Kwa hiyo karudi tena Dodoma. Jamani, nataka kutoa wito kwa Rais Magufuli kwamba pamoja na mambo kadhaa machache anayofanya vizuri katika uongozi wake na mengi anayovurunda na kufanya vibaya, lakini nataka tu kumshauri kwamba swala la wastaafu hawatendei haki. Hata kwa Mwenyezi Mungu hawatendei haki. Kwa chama chetu kinataka kutoa wito na kinataka kuwasisitiza wabunge wote waungane. Wakati Dr. Mpango anahitimisha bajeti yake, aje na jibu la fedha za mafao ya wastaafu. Na la mwisho kabisa katika eneo hilo, ongezeko la mishahara ya wafanyakazi. Pana ongezeko la kisheria linaitwa annual statutory income. Hili ni ongezeko ambalo weza serikali imekusanya fedha, haikukusanya kabisa, ina hali mbaya, inataka kufa kiuchumi, inaishi kishetani, yani haina kitu chochote, lazima uwaongeze wafanyakazi hizo fedha, ni fedha za kisheria. Tokea Magufuli ameingia madarakani 2016 17 hawajaongezwa annual statutory income, ni fedha za kisheria. 17 18 hawajaongezwa. Na bajeti hii ya Dr. Mpango ya 18 19 haina kipengele cha kuwaongeza wafanyakazi annual statutory income. Wafanyakazi wana lose morale. Sekta yoyote ile wafanyakazi wa kijamii wa serikali hawatafanya vizuri na kuongeza tija katika serikali kwa kuwekewa sheria kali na kubanwa na kufukuzwa kazi na vitu kama hivyo. Hata siku moja. Watu wanajua katika ofisi yoyote unapopewa stahiki zako vizuri ndio unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo wafanyakazi wana manunguniko. Tunajua kwamba labda watawaongeza 2020 kwa sababu tutakuwa tunaenda kwenye uchaguzi, kwa sababu ndivyo serikali inavyowafanya Watanzania CCM. Lakini wameumia miaka minne mitano, na mtakavyokuja kuwalipa 2020 hamtawaongeza zote kama kawaida yenu, mtaongeza shilingi 2000 tunajua, na mtatangaza tu kwamba tumelipa bilioni 15 ongezeko la mishahara ya wafanyakazi. Kwa hiyo tunataka kutoa wito kwa wabunge wote wa vyama vyote walioko bungeni Dodoma kwamba wakati Dr. Mpango anafanya majumuisho ya bajeti yake, swala la fedha za kisheria, ongezeko la kisheria la mishahara ya wafanyakazi, annual statutory income, lazima Dr. Mpango na serikali ya CCM waeleze hizo fedha zitalipwa namna gani.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.